Yanga 1 Al-hilal 1. Mechi bora iliyopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa katika kuwania tiketi ya kufuzu hatua ya makundi katika kombe la klabu bingwa Afrika. Kutokana na michuano hii ilivyo, sio siri matokeo haya sio mazuri kwa Yanga na nafasi yao ya kufuzu kule nchini Sudan imekuwa finyu. Bila kukupotezea muda, leo nitakuletea kwa kina makosa yaliyofanywa na Yanga kiufundi. Pia nitakupa kwa uchache mambo kadhaa ya kurekebisha katika mchezo wao wa marudiano jijini Khartoum, Sudan. Pia utaweza kujua nafasi ya Yanga kufuzu hatua inayofuata ipoje. Makosa ya Yanga kiufundi. Kwanza kabisa, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi alianza na mfumo aliouzoea wa 4-2-3-1. Lakini alifanya mabadiliko kidogo kwenye eneo la kiungo. Kwani katika viungo wawili wa chini wa Yanga alichagua kuanza na Khalid Aucho kama namba 6 na Faisal kama namba 8 kwenye double pivot. Huku mbele yao akisimama Stephane Aziz Ki kama kiungo mshambuliaji wa kati, kulia akicheza Moloko na kushoto akicheza Bernard Morrison, na mbele yao akisimama Fiston Mayele. Bila shaka Nabi alihitaji zaidi kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo mzuri kwenye kuunda shambulizi, lakini mipango ilianza kuishia hapo pindi Yanga hawana mpira. Kwani ukiwa na wachezaji wengi wasiokuwa na uwezo mzuri wa kujilinda uwanjani, inapelekea timu kutokuwa na uwiano kwenye kujilinda pindi hawana mpira. Mfano mzuri ni huu. Wakati Al-hilal wameunda shambulizi ambapo wamechagua zaidi kushambulia upande wa kushoto wa Yanga anapocheza Kibwana Shomari. Hapa kuna wachezaji watano wa Al-hilal, lakini watatu kati yao wapo wenyewe na wana nafasi kubwa ya kufanya maamuzi kwa aidha kutembea na mpira na kutengeneza nafasi au kubadilishana pasi. Huku Faisal na Aucho wakiwa wameacha eneo kubwa kwa kiungo wa Al-hilal. Hapo hapo kosa la pili la kuwa na wachezaji wengi wenye kupenda kushambulia bila kurudi kuzuia basi ni kumtumia Morrison. Tizama aliposimama Makabi Lilepo. Yuko peke yake na akiomba mpira anaenda kukumbana na Kibwana kwenye 1v1, huku Bernard Morrison akiwa juu akiwapa mgongo wachezaji wenzie waliopo nyuma ya mpira. Kwenye nidhamu ya kujilinda, haya ni makosa. Makosa mengine ya Yanga basi ni uwezo wao mdogo wa kushiriki katika ulinzi kwa kuzuia njia za mpira, au kwa tafsiri nyingine ni marking. Yanga walikuwa na marking mbovu pindi wanashambuliwa. Mfano mzuri ni huu hapa. Kulia ni Makabi akiwa na mpira amefanyiwa marking na wachezaji wawili wa Yanga. Alafu nyuma yao kuna wachezaji watatu wa Al-hilal wanaofanya mikimbio kwenye boksi kupokea mpira wakiwa huru kabisa. Angalia kiungo wa Al-hilal Ajagun akiwa peke yake akiwa anasubiri mpira wowote uangukie kwenye eneo hilo ili anufaike nao. Haya pia ni makosa. Kwenye kuunda shambulizi kutokea nyuma, build up, Al-hilal hawakupata shida kwani waliweza kukwepa presha ya Yanga kiurahisi, ambao walikuwa wameacha maeneo mengi wazi yatakayowafanya Al-hilal kuwa huru kuanzisha mpira kutokea eneo lao bila tatizo na kusogea na mpira mpaka katikati kabla ya kuamua kuiweka pembeni kwa Makabi Lilepo au Jaju. Pressing iliyofanywa na Mayele pamoja na Moloko haikutosha kuwafanya Al-hilal wasiwe huru. Wakati huo Al-hilal walikuwa wakitumia nguvu kubwa kuwadhibiti Yanga pindi hawana mpira. Mfano mzuri ni hapa. Angalia jinsi Fiston Mayele anavyodhibitiwa, na ndiyo maana mpaka dakika 90 zinamalizika Al-hilal walikuwa wamefanya madhambi mara 17. Kosa lingine la kiufundi ambalo Yanga wamelifanya ni kumchezesha Faisal chini zaidi na kumwacha Aziz Ki namba 10 akicheza nyuma ya Mayele. Mara kadhaa Aziz Ki ameonekana akicheza chini zaidi kwenye build up na kushindwa kabisa kutengeneza nafasi katika eneo la 14 ambalo lingetumiwa vyema, pengine Yanga wangeweza kuondoka na ushindi, kwani Al-hilal sio wazuri kuzuia mipira ya kupenyeza katikati kuliko kuchagua kuwashambulia ukitokea pembeni. Aziz Ki kurudi chini kuliifanya Yanga kushambulia na kupitia zaidi pembeni, ambapo Al-hilal walikuwa bora kwenye kuzuia. Pia kucheza kwa Aziz Ki chini zaidi kulimfanya Fiston Mayele naye kurudi chini kupokea mipira kutokea nyuma na kupanda nayo kuliko kucheza zaidi ndani ya boksi. Hata bao alilofunga ni mfano wa hichi nachosema. Yanga wafanye nini ili waweze kufuzu nchini Sudan?
Kwanza kabisa waboreshe zaidi matumizi ya nafasi, kwani kukosa nafasi nne kubwa za wazi katika michuano hii mikubwa unampa mpinzani nguvu ya kukuadhibu. Mfano ni nafasi alizoshindwa kutumia Fiston Mayele mapema kipindi cha kwanza akiwa amepokea mpira kwenye boksi, na ile ya dakika 57 pasi kutoka kwa Bernard Morrison pamoja na hii kutoka kwa Tuisila Kisinda. Jambo jingine la Yanga kufanya basi ni kubadilisha game plan na kushambulia zaidi katikati kuliko kuchagua kupitia pembeni, kwani mabeki wa Al-hilal wanaocheza pembeni wanasaidiwa na viungo wao kuzuia mianya yote ya pembeni. Pia krosi zote Al-hilal wanaweza kuzicheza. Lakini kama Yanga watachagua kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ya Al-hilal na kupokea mipira kwa pasi nyoofu kutoka moja kwa moja kwenye safu ya kiungo, basi Yanga wanaweza kuondoka na ushindi mwembamba nchini Sudan. Aziz Ki na Faisal sio lazima wacheze wote nchini Sudan. 255 Football tumemaliza kutoa tathmini fupi ya kiufundi ya mechi kati ya Yanga na Al-hilal. Unaweza naye kutupa maoni yako. Unadhani Yanga wanaweza kupata ushindi nchini Sudan? Usiache kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako. Asante. Asante.